Request our politicians, you can do politics with all other things. You can do politics with roads, you can do politics with sports, you can do politics with theater, you can do politics with agriculture, you can do politics with other issues. But surely, if you are looking for cheap political scores on the question of banditry in Kenya and terrorism, then you are not fit to be called a leader. Every leader in our country should pull together, knowing that this enemy of banditry, with the amount of illicit ammunition that is in the hands of civilians, is a challenge that we must have concerted effort of every leader so that we sort out this problem. I have no doubt in my mind. I know for sure that the leadership of this sector is on my shoulder. But I also know that the Inspector General of Police, our two Deputy Inspector Generals, our Director of Criminal Investigation, and the team of security all over the country are competent enough to do the job. And I will continue providing leadership, finding policy issues, pushing for the resources, and speaking on their behalf to make sure that we sort out the issues in Kerio Valley. I really wish, and I'm not intending to engage with any leader on sideshows, on politics, on cheap propaganda and cheap scores. What is important for us is to know that people are losing lives because we have a monster that is called banditry, that, thank God, we are bringing it down and we want to eliminate so that our country can be a country of peace. Watu wengi wanauliza ni nini ilifanyika ndio tukapoteza father. Mimi nataka niseme kwa siku tatu tumesikitika kwamba kwa siku tatu mfululizo tulipoteza watu watatu. Tulipoteza Bwana Simon Gata ambaye alikuwa anasaidiana kujenga barabara, na Bwana Boniface Ongote ambaye alikuwa ni fundi, na Father Alois Bet ambaye alikuwa mhubiri. Kwa hao wote watu watatu, ningetaka kusema ni kwa nini hawa majangili walienda kupiga hawa watu watatu ikiwa pamoja na Father Alois. Ni kwa sababu kwa wiki tatu iliyopita askari wetu ama idara ya polisi imeongeza ile operation ya kuondoa wahalifu kutoka sehemu hiyo. Na kwa sababu ya hiyo operation tumeweza kushika watu karibu 4 ambao ni majangili sugu na wengine wawili wakauawa. Na mmoja wao ndiye alikuwa komanda yao katika sehemu hiyo. Na kwa sababu ya hasira ya wale wengine alishirikiana na hao, wakatoa hiyo hasira ya hiyo operation, wakaenda sasa wanatafuta kila mtu ambaye aswa kama Father Alois amepigwa tu bure kwa sababu amekuwa ni mhubiri wa kuleta amani na ni mtu amekemea mambo ya ujangili ya wizi wa ng'ombe na uaji wa watu. Father Alois ameuawa bure. Ameuawa na majangili ambao ni adui ya amani katika sehemu za Kerio Valley. Na mimi nataka niwahakikishie ninyi Wakenya wenzangu ya kwamba kama vile tumedhibiti kupunguza kwa 50% mambo ya banditry katika Kerio Valley, tutajitahidi zaidi kwa miezi ambazo ziko mbele ndio tupeleke asilimia hiyo iende ikielekea sufuri, kwa sababu tunataka kumaliza mambo ya uwizi wa ng'ombe. Tunataka kumaliza uuaji ya watu. Kwa miaka 2 iliyopita, serikali hii ya Kenya Kwanza ikiongozwa na Mheshimiwa Rais, na sasa imekuwa broad based government ikiongozwa na Mheshimiwa Rais, imebadilisha sura ya mambo ya banditry kwa Kerio Valley kwa miaka hii 2.5 ambayo ilipita. Tulikuwa na changamoto kubwa sana wakati tulianza, na ilikuwa ni shida, shida kubwa sana, lakini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu na kwa bidii ya maaskari wetu na pamoja na ushirikiano ya viongozi wa kijamii kama Father Alois, tumeweza kupunguza mambo ya banditry kwa Kenya mzima kwa 70%, hata inaelekea 75. Na kwa hii Kerio Valley kwa mambo ya banditry, mimi nataka niwahakikishie Wakenya, kwa sababu ninaona watu wengi sana wanaongea kuhusu idadi ya yale ambayo imefanyika hapa Kerio Valley. Tumepiga hatua kubwa sana sana Kwa kudhibiti hii janga ya wizi wa ng'ombe na uuaji wa watu. Tumedhibiti sana kwa umbali kiasi kwamba mwaka jana kwa miezi ya kwanza ya tano ya 2024 tulikuwa na incidences ambayo kwa bahati mbaya tulipoteza watu 66. Kwa miezi hizi tano ambayo tumefikia kwa mambo ya banditry, hata kama ni kwa uchungu sana tunasikia tulitaka ikue zero, lakini imepungua kutoka hiyo 66 mwaka jana imefika watu 22. Na hiyo si kwamba ati tunafurahia, tunataka kuhakikisha kwamba tumefika zero kwa ile kazi tunafanya. Kwa yale ambayo yamefanyika hapa Kerio Valley, wacha niwahakikishie sehemu ya Kerio Valley kubwa ambayo wananchi hawakuwa wanaenda shule, watoto hawaendi shule, watu hawaishi. Sasa watu wanaishi, watoto wameenda shule. Huko ukienda Baringo, sehemu karibu yote watu wamerudi kuishi makwao. Imebaki kona moja hapa penye inaitwa Loruk ambayo imetupatia shida kidogo. Hii Kerio Valley yote upande wa Kerio Valley sub county, Marakwet hapa mpaka Tiaty constituency pale watu wanaishi kwao, except hapo hiyo kona ambayo niliwaambia Endo Ward, kwa kona pale ya locations mbili tatu ikipakana na West Pokot na pale Tiaty constituency. Hiyo ndio kona ambayo Father Alois ameuawa kwa sababu kuna wakora kidogo wamebaki pale. Na nimekuja hapa Cheblaske, hapa Kilibwoni, hapa Nandi County kukuja kuambieni poleni sana kwa kumpoteza Father. Father alikuwa mchungaji wa kondoo, na sio kondoo ile kondoo tunajua. Alikuwa ni mchungaji wa kondoo wa Mungu, akawawa na wale ambao wanatafuta kondoo ya dunia. Yeye ndiye alikuwa anasimamia kondoo ya Mwenyezi Mungu, na alikuwa mnyenyekevu, alikuwa amejitolea, alifanya kazi kwa roho yote, na aliweka mambo ya amani kibao mbele. Na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba ingawa tunalia sisi wote, tumeleta pole zetu, nitawahakikishia kwamba kwenda mbele, kwanza tutashika wale wote walihusika katika ujangili huu. Ya pili ni kuhakikisha kwamba tutajitahidi hata zaidi kuhakikisha tumepunguza mambo ya wizi ya ng'ombe na uuaji ya watu. I also want to request our politicians, you can do politics with all other things. You can do politics with roads, you can do politics with sports, you can do politics with theater, you can do politics with agriculture, you can do politics with other issues. But surely, if you are looking for cheap political scores on the question of banditry in Kenya and terrorism, then you are not fit to be called a leader. Every leader in our country should pull together, knowing that this enemy of banditry, with the amount of illicit ammunition that is in the hands of civilians, is a challenge that we must have concerted effort of every leader so that we sort out this problem. I have no doubt in my mind. I know for sure that the leadership of this sector is on my shoulder. But I also know that the Inspector General of Police, our two Deputy Inspector Generals, our Director of Criminal Investigation, and the team of security all over the country are competent enough to do the job. And I will continue providing leadership, finding policy issues, providing, pushing for the resources, and speaking on their behalf to make sure that we sort out the issues in Kerio Valley. I really wish, and I'm not intending to engage with any leader on sideshows, on politics, on cheap propaganda and cheap scores. What is important for us is to know that people are losing lives because we have a monster that is called banditry, that, thank God, we are bringing it down and we want to eliminate so that our country can be a country of peace. Watu wengi wanauliza ni nini ilifanyika ndio tukapoteza father. Mimi nataka niseme kwa siku tatu tumesikitika kwamba kwa siku tatu mfululizo tulipoteza watu watatu. Tulipoteza Bwana Simon Gata ambaye alikuwa anasaidiana kujenga barabara, na Bwana Boniface Ongote ambaye alikuwa ni fundi, na Father Alois Bet ambaye alikuwa mhubiri. Kwa hao wote watu watatu, ningetaka kusema ni kwa nini hawa majangili Walienda kupiga hawa watu watatu ikiwa pamoja na Father Alois. Ni kwa sababu kwa wiki 3 iliyopita askari wetu ama idara ya polisi imeongeza ile operation ya kuondoa wahalifu kutoka sehemu hiyo. Na kwa sababu ya hiyo operation tumeweza kushika watu karibu 4 ambao ni majangili sugu na wengine wawili wakauawa. Na mmoja wao ndio alikuwa komanda yao katika sehemu hiyo. Na kwa sababu ya hasira ya wale wengine alishirikiana na hao, wakatoa hiyo hasira ya hiyo operation, wakaenda sasa wanatafuta kila mtu ambaye aswa kama Father Alois amepigwa tu bure kwa sababu amekuwa ni mhubiri wa kuleta amani na ni mtu amekemea mambo ya ujangili ya wizi wa ng'ombe na uaji wa watu. Father Alois ameuawa bure. Ameuawa na majangili ambao ni adui ya amani katika sehemu za Kerio Valley. Na mimi nataka niwahakikishie ninyi Wakenya wenzangu ya kwamba kama vile tumedhibiti kupunguza kwa 50% mambo ya banditry katika Kerio Valley, tutajitahidi zaidi kwa miezi ambazo ziko mbele ndio tupeleke asilimia hiyo iende ikielekea sufuri, kwa sababu tunataka kumaliza mambo ya uwizi wa ng'ombe. Tunataka kumaliza uwaji ya watu. Kwa miaka 2 iliyopita, serikali hii ya Kenya Kwanza ikiongozwa na Mheshimiwa Rais, na sasa imekuwa broad-based government ikiongozwa na Mheshimiwa Rais, imebadilisha sura ya mambo ya banditry kwa Kerio Valley kwa miaka hii 2.5 ambayo ilipita. Tulikuwa na changamoto kubwa sana wakati tulianza, na ilikuwa ni shida, shida kubwa sana, lakini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu na kwa bidii ya maaskari wetu na pamoja na ushirikiano ya viongozi wa kijamii kama Father Alois, tumeweza kupunguza mambo ya banditry kwa Kenya mzima kwa 70%, hata inaelekea 75. Na kwa hii Kerio Valley kwa mambo ya banditry, mimi nataka niwahakikishie Wakenya, kwa sababu ninaona watu wengi sana wanaongea kuhusu idadi ya yale ambayo imefanyika hapa Kerio Valley. Tumepiga hatua kubwa sana sana kwa kudhibiti hii janga ya wizi wa ng'ombe na uaji wa watu. Tumedhibiti sana kwa umbali kiasi kwamba mwaka jana kwa miezi ya kwanza ya 5 ya 2024 tulikuwa na incidences ambayo kwa bahati mbaya tulipoteza watu 66. Kwa miezi hizi 5 ambayo tumefikia kwa mambo ya banditry, hata kama ni kwa uchungu sana tunasikia tulitaka ikue 0, lakini imepungua kutoka hiyo 66 mwaka jana imefika watu 22. Na hiyo si kwamba ati tunafurahia. Tunataka kuhakikisha kwamba tumefika 0 kwa ile kazi tunafanya. Kwa yale ambayo yamefanyika hapa Kerio Valley, wacha niwahakikishie sehemu ya Kerio Valley kubwa ambayo wananchi hawakuwa wanaenda shule, watoto hawaendi shule, watu hawaishi. Sasa watu wanaishi, watoto wameenda shule. Huko ukienda Baringo, sehemu karibu yote watu wamerudi kuishi makwao. Imebaki kona moja hapa penye inaitwa Loruk ambayo imetupatia shida kidogo. Hii Kerio Valley yote upande wa Kerio Valley sub county, Marakwet hapa mpaka Tiaty constituency pale watu wanaishi kwao, except hapo hiyo kona ambayo niliwaambia Endo Ward, kwa kona pale ya locations 2 3 ikipakana na West Pokot na pale Tiaty constituency. Hiyo ndio kona ambayo Father Alois ameuawa.